Haleluya, haleluya! Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema yake na wokovu wake ambao unazidi kuingiza badiliko siku hata siku. Nipo kwenye maeneo ya kazi, lakini namshukuru Mungu sana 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 kwa sababu ni mazingira ambayo bado hakuna mtu anaweza kunishuhudia uovu. Hakuna mtu anaweza kusema, hakuna kijana anaweza akasema kwamba dada huyu namjua kwa namna hii na ile. Hapana, sifa yangu ni ile ile kama jina langu, Sifa wa Yesu. Ni hiyo hiyo, yani haikuwa rahisi, mtu wa Mungu, sio rahisi, kwa sababu kija kujua kama sio rahisi, kwa nini wewe unakuwa unajitetea kwenye maeneo mengi? Ah, unajua mengine tunaokoka, mengine ni magumu. Ujuege bado wokovu haujenge. Kumbe wokovu ukiingia lazima ukubadilisha kiwango ambacho kila mmoja anayekuona anajua kwamba nimeona wengi waliookoka, ila mtu huyu ameokoka. Kwa nini dhambi ya zinaa imekuwa ni mlango mkubwa sana wa watu kuwa na maumivu, watu kujinyonga, kwa watu ni kwa nini? Ni kwa sababu wamemkosa Mungu, wamekosa maarifa ni kwa namna gani waweze kushinda dhambi yenyewe, kwa sababu kila eneo unalopita unachochea zinaa. Ukienda kwa wanawake watu wazima walivyo walivyo, wanachochea zinaa. Ukienda kwa watoto ndo yale yale, watoto ni wadogo, lakini wanajiuliza wanajifunzia wapi uovu? Kumbe ni ile jamii iliyowazunguka wanavyoishi, basi na watoto wenyewe wanajikuta wameadapt zile tabia kwa kujijua au kwa kutokujijua. Nimebezi sana kuisemea dhambi hii kwa sababu imewapoteza wengi. Zinaa ikishika kichwa cha mtu yuko tayari amue mtu, na nikisema kumuua sio mpaka kumchinja na kisu, hapana. Vile unaweza kumnyima mtu kazi mpaka atoe rushwa ya ngono, hiyo tayari ni kumuua huko, ni kumuua, hujamtendea haki, hujautendea haki mwili wake. Jamani, kumua ni kumua, ila wewe unachokiona unaona umejistarehesha, unaona umefurahia, lakini unajua umemuua mtoto wa mtu. Na kwenye eneo hilo, pengine kwenye zinaa, unakuta mzazi mzee anaharibu watoto wa watu, anatokelezea wewe umetoka na haka, kile umetoka na kale, lakini yeye mkali sana kwa watoto wake, mkali sana kwa wale vijana ambao wanatembea na waume zake. Ujue kwamba mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu ni mchungu, au unaowafanyia hivyo malipo ni hapa hapa duniani. Vile ambavyo hutaki mke wako achukuliwe na wengine, na hivyo ndivyo anavyokuwa anajisikia vibaya mwingine akikuta umechukua mke wake. Hivyo ambavyo hupendi watoto wako wachezewe, na yule mwenye watoto naye hataki watoto wake wachezewe. Kwa hiyo nisema tu kwamba kuishi bila zinaa inawezekana. Ni wewe tu kuamua na kufungua moyo, kuishi bila zinaa inawezekana. Kikubwa ni kufungua moyo. Mimi kama nimeweza, sina tena tamaa kwenye mwili wangu, zile short short zile. Leo unakuta unashtuliwa, utafikiri kuna mtu amekugusa na wewe umeme, mwili unasisimka wote. Usikaa kwenye bajaji, ukae karibu na mtu wa jinsia tofauti kwenye daladala. Lakini sasa Mungu amenisaidia mwe. Leo nilikuwa natoka mahali, natoka TRA kulipia hela ya hapo msingi, na nimekaa kwenye daladala, nimeona tumebanana, nimeona tumebanana, nimefika salama. Nasema Mungu, mbona sikuweza zamani? Nani angeweza? Hospitali gani ingeondoa tamaa kwenye mwili wangu? Ni ndugu gani angeondoa hisia chafu na mawazo mabaya kwenye mwili wangu? Ila tu Yesu ndiye ameweza. Mtoto wa simba ni simba. Maranatha. Amen.